Assalamu alaikum tena warahmatullahi wabarakatuhu. Hii ni sehemu ya tatu katika kuthibitisha kufaa kufungwa kwa ajili ya kuelekewa Allah subhanahu wa ta'ala, ili atuondolee balaa hili lilongia. Kufunga kwa jamaa, maanake kwa ujumla ulimwengu mzima. Kwa nini ikawa ni kufunga? Kama tulivyozungumza, hatuonani msikitini, hatufai kuonana sehemu yoyote, kukutana, hatuonani katika madaris. Basi hili ndio moja limebakia katika ambalo kwamba tunaweza tukalifanya tukakubaliana kwa ulimwengu mzima tukafanya pamoja. Lakini tukija katika asili ya kufunga, ni madhani ya kukubaliwa dua, ni sehemu kwamba hudhania dua itakubalika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allahum yatadarrauna, ile atadharru, ile tadarrui haipatikani kama katika hali ya kuwa mtu amefunga wakati wa jioni, amekuwa na njaa, amefunga njaa maskini, hakula kitu, hakuna kitu, hakukaa na mke yake kustarehe, hakufanya jambo lolote lenye kumstarehesha nafsi yake, bali amefanya yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu asema hakuna anayejua malipo yake isipokuwa yeye tu. Wakati ule ndio wakati arja lilqabuli, kwa sababu mwenye kufunga kabla ya kufungua, imekuja katika athari, duau as-saimu inda al-iftari ni makbulu. Na ndio maana utaona siyaki ya aya zile za saumu ikimalizika tu shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, ikimalizika aya hiyo imekuja aya wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu, kuonesha ishara ya kuwa mwenye kufunga huwa mara nyingi humaliza usiku jioni yake, ili akimaliza kufunga basi dua yake hukubaliwa zaidi, kwa sababu utaona ishara ya kufungamana na suala la saumu, dua ikaingia katikati kabla haijaingia usiku. Manake baada ya kuwa mtu ashafungua saumu huomba dua, akishakuomba dua, akishafanya iftari, Mungu akwambia baada ya hiyo dua, uhilla lakum lailata siyami, yani ni usiku. Hii aya ikiingia katikati baina mtu kuwa amefunga na baina ya iftari na baina ya usiku, ikaja wa idha sa'alaka ibadi, kufahamisha ya kuwa baada ya kufunga na kabla al-iftari au ma'a al-iftari. Na hapa wengine waona kama hii kuomba dua ni baada ya kula kufungua mwadhini au kabla ya kufungua mwadhini. Ni kabla ya kufungua mwadhini kwa sekunde zile, kwa sababu ni wewe hujala kitu pale, moyo wako, mwili wako wote umekuwa dhaifu, umemnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa ni arja lilqabuli, ni ad'a ila alqabuli, ndio maana tukaona tufunge. Nafikiri tumefahamiana. Sasa watu kabla hawajafungua leo, kabla ya kufungua saumu, waombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee janga hili la corona, atuondolee mitihani hii, ipite insha Allah kama upepo tu, watu warudi katika hali zao, lakini iwe ndani tumepata somo la kufanya tauba. Kitu kingine ambacho kwamba ninachotaka kukizungumza katika klipu hii ya mwisho ni huyu mtu ambaye kwamba yatatawal ala nas au ala hadhihi sharia fayaqulu hadha haramun hadhihi bid'a. Wewe ukapinga kusema hili jambo ni haram, ukawafanya watu wengi wasifanye ibada kama hii. Subhanallah, ndugu yangu, wacha kuwa jambo hili ni sahihi kufanywa, hata kama si sahihi. Lau wewe ukawa wazama uko baharini, hukuona kitu chochote cha kushika, ukaona kijininio tu, ninio twaje, kama kijibao vile au ubao fulani, wewe utangojea boti la uhakika lenye kuokoa au vitu ambavyo kwamba, au jabali jiwe la kushika pahali ukashika uokoke, ndio uokoke, ama hata hicho pia utakishika, kwa sababu hali ulionayo pale hungojei kitu ambacho kwamba ni cha uhakika. Wewe pale utangojea kitu chochote Hata ukakiona kwa athari kama hata ni uzi pia utashika. Ndio hali tulioko nao sasa hivi. Sisi tuko katika hali tumeghariki katika maasi kiasi ya kuwa tukipata khairi yoyote, hata kama haina twaje manake dalili ya 100% kwenye Qur'ani, lakini tupata dalili ya dhaifu tu. Ukifunga utapata thawabu fulani, ukifanya hivyo utapata khairi fulani. Madamu siku pingana na sheria, sikufunga siku ya Idi, siwezi kuchukua dalili ya dhaifu hapo. Lakini mimi naambia nifunge kama mfano siku nisfu Shaabani au nifunge siku fulani ina fadhila fulani, mimi nitaishika hadithi hiyo, na kwa sababu mimi ni muhtaji zaidi kufunga kuliko hata kufunga. Lakini kama wewe mashallah ni manake sahibul kamali, adabu za mtume zote unazo, wafunga siku za mtume zote na suna za mtume zote watabikisha, hii dhaifu kwako pengine wewe, lakini mimi na haja na hadithi kama hizo kwa sababu nikamilishe pale nilipopungua. Siko tumefahamiana? Leo hii mtu kama ana haja atafuta shilingi 10 ya 100 ya kwenda kutafuta unga, masikini ana haja, akaambiwa kule kuna mtu mmoja yuwatoa, watu 9 wakaambia ni urongo, yule hatoi, lakini mmoja akamwambia wewe nenda, mimi nakwambia. Huyu mtu atafuata watu 9 ama atafuata mtu mmoja? Bila shaka atafuata yule mtu mmoja, kwa sababu ana hope, yeye ndo ajua shida alionayo. Kwa hiyo sisi ndo tunajua shida tulionayo shekhe. Kama wewe hutaki kufunga usifunge, lakini tutakwambia wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba. Usiseme jambo hili ni halali au haramu shekhe, ukajisemea kwa lile litakalokuja katika ulimi wako tu, hii halali hii haramu, ni makosa. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha ma batan wal ithma wal baghya bighairi alhaqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Mwenyezi Mungu ashatuwekea mambo yaliokuwa haramu yako wazi. Zina ni haramu, kuiba ni haramu, kuna tembo ni haramu, khinziri ni haramu wa ila dhalika. Lakini pia katika masala ya haramu, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kumsemia Mungu kwa yale ambayo kwamba hamuyajui. Ndio Ibn Uthaymeen asema man afta bighairi ilmin faqad wada'a nafsahu sharikan ma'a Allahi fi tashri'i al-ahkami. Huyo Sheikh Ibn Uthaymeen mnamwamini sana, asema mwenye kutoa fatwa bila ya ilmu atakuwa yeye amejiweka nafsi yake yeye ni sharikan ma'a Allahi, yani yu pamoja na Mwenyezi Mungu katika kutoa hukumu, kwa sababu mufti ni mtu ambaye kwamba yanubu ani sharia, yeye ni niaba ya sharia, maana you are acting behalf of the sharia. Ndio maana yule al-Imamu Ibn al-Qayyim akisema kwenye kitabu chake cha Ikhbarul Muwaqqi'ina, I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, maana yake ni Ikhbarul Muwaqqi'ina, kuwajulisha wale wenye kutia saini kutoka na makadhi na mamufti, kwa kuwa wao yanubuna an Rabbil Alamin. Katika hicho kitabu ndani kuna mengi sana waelezewa mtu namna gani atakuwa anafaa kuwa mufti, kwa level gani, ala gani anafaa kuwa nazo. Lakini point ninayozungumza hapa, amewaita ni muwaqiina, wenye kutia saini. Kwa hiyo wewe ukitia fatwa ni kama mtilia Mwenyezi Mungu saini, wakili wake. Nasallallahu alafia wasalama. Kisha siku hizi siku za mijadala shekhe, siku hizi sote tufaa kuelekea kwa Mungu. Wallahi mtu akaniletea hadithi akaniambia ukimtaja Mwenyezi Mungu mara 70,000 utapata thawabu fulani, mimi nitazitaja kwa sababu natafuta thawabu. Madamu ile dhikri hainifanyi mimi nikaacha swala yangu ya kawaida ya sheria, hainifanyi mimi nikafanya madhambi, itanizidisha mimi katika kufanya thawabu tu. Thawabu yoyote ambayo kwamba itakuja kwa hadithi dhaifu ifanye, madamu huikhalifu sheria. Subhanallah. Almuhimu tumaliza. Al-Imam Malik alipoulizwa masuala kama haya, sio masuala haya exactly, yani masuala ya kiilmu, masuala zaidi ya 36, akajibu manne tu, 31 akawacha. Akiulizwa asema aqulu la a'lamu adkhulu aljanna wala ufti bighairi ilmin wa adkhulu an-nara. Akasema afadhali mimi niseme sijui Niingie peponi kwa salama, manake kuliko kutoa ilmu au fatwa bila ya ilmu kisha niingie motoni. Basi wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Haya yote utakuja kuulizwa uliozungumza, na haya ndio husababisha mtu akatoa fatwa kama ile ikasababisha ikapoteza watu, fadhallu wa adhallu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, watabeba mizigo yao na mizigo mingine pamoja na yao. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin, ili wabebe mizigo yao siku ya kiyama tena kamili na mizigo ya wale ambao kwamba wao waliwapoteza bighairi ilmin, ala saa ma yazirun. Basi iwe ni funzo kwetu sisi kwa aya hizi, tusisemeni jambo ni haramu bila ya dalili. Halafu haswa kama jambo lina khilafu pia, la yunkaru fi almukhtalafu fihi wa inma yunkaru almujma'u alayhi, ni qaida ya kielimu. Jambo ambalo kwamba lina khilafu halifai kupingwa. Linalofaa kupingwa ni jambo ambalo kwamba wanazuoni wote wamesema hili ni haramu. Mfano khamri ni haramu, zina ni haramu, na mengineo. Kila jambo kwamba ni haramu bilijma'i ni haramu, kamari ni haramu, kuiba ni haramu, wa hakadha. Lakini ndugu zetu kuna wengine wao hupenda haramu zaidi kuliko halali. Wakiambiwa hiji ni halali mpaka wakiangalie sana, afadhali ambaye ni haramu yeye atakiata. Ndio maana ule mmoja asema ra'a albayta yud'a bil harami fahajjahu walau kana yud'a bil halali lama hajja. Mmoja asema ameona bait, yani bait al-Kaaba huitwa bil harami, al-Masjid al-Haram huitwa Masjid al-Harami, fahajjahu, akaenda akafanya haji. Walau kana yud'a bil halali lama hajja, lau ingelikuwa huitwa hii bait al-harami huitwa bait al-halali, hangeenda kuhiji kwa sababu huitwa bait al-halali, kwa sababu yeye kisikia halali halali yeye hapendi, hupenda kusikia hii ni haramu haramu, masikio yake na ulimi wake. Nasallallahu alafia wasalama. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati wa iftari atuondolee balaa kama hili. Na mwisho napenda kuambia inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii dini ni ilmu, ama hii ilmu ni dini. Asangalieni kule mnapotukua dini, mwatukua kutoka kwa nani? Huyo shekhe amesoma kwa nani? Kwa sababu hizi hadithi zina sanadi ya nukuli, ya makali yake, halafu ina sanadi ya fahamu vile vile. Shekhe wako amefahamu kwa shekhe, kwa fahamu ya nani? Ile fahamu pia ina sanad. Mimi nimechukua maneno haya kwa shekhe langu, shekhe langu amechukua mpaka Imam Shafi'i. Fahamu ya Imam Shafi'i kwetu sisi ni kubwa, na yeye ukimuuliza Imam Shafi'i naye amechukua kwa Imam Malik wa hakadha mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhimu tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee balaa hili la corona. Nasallallahu Subhanahu wa Ta'ala an yarfa 'anna al-bala wal-waba wal-amrad wal-asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal-jununi wal-judhami wa min sayyi al-asqami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa nimepata ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa nimekosea basi munisamehe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.